Na semina ya neno la Mungu ambalo ina kichwa chenye maneno yanayosema, E Bwana, nipe kujua na kutafsiri ishara za zamani hizi. E Bwana, nipe kujua na kutafsiri ishara za zamani hizi. Na maandiko ambayo tulikuwa tukiyasimamia yanatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema namna hiyo: wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamuomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua, liangalie hilo neno, kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tulisema kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetenda ishara na miujiza. Ishara na miujiza. Na Yesu anashangaa sana kwamba hawa mabwana wanaweza kuangalia uso wa mbingu alafu wakaona ishara na wakatafsiri ishara, lakini wanashindwa kuziona na kuzitafsiri ishara za zamani hizi. Sasa nilikwambia jana neno kutambua, anasema hamwezi kutambua. Neno kutambua limebeba mambo mawili. Jambo la kwanza tulisema kutambua limebeba ile hali ya kuona, hali ya kujua. Hamwezi kutambua ishara za zamani hii, manake hamwezi kuona mkazijua. Hiyo ni kitu cha kwanza kwenye neno kutambua. Lakini kitu cha pili kilichobebwa na neno kutambua ni tafsiri, kwamba hamwezi kutambua, maana yake hamwezi kutafsiri. Kwa hiyo anaposema hamwezi kutambua ishara za zamani hizi, moja anamaanisha kuona, lakini mbili anamaanisha kutafsiri. Sasa nikakwambia kwamba unapoiona ishara, ishara inakusaidia kuamini. Ndio maana nilikusomea vifungu vinavyosema walipoona ishara ile ya Yesu alipolisha alipolisha wale watu 5,000 mikate ile na visamaki vichache, walipoona ishara walimuamini wakamfuata. Kwa hiyo kuona ishara kuna kusaidia kuamini na kufuata. Lakini kutafsiri ishara kuna kusaidia kudumu katika kile ulichokiamini. Unapotafsiri ishara inakusaidia kudumu katika ile imani, katika kile ulichokiamini. Lakini pia kutafsiri ishara inakusaidia kutekeleza yale maelekezo au maonyo au mambo uliyoambiwa na ile ishara ambayo umeyatafsiri ukayafahamu. Kwa sababu kumbuka tulisema ishara inakuwa imebeba mambo kwa ajili yako. Aidha inakuwa imebeba maonyo au Imebeba maelekezo au imebeba taarifa. Kwa hiyo unapotafsiri unakuwa umepata taarifa ambayo ishara ilikuwa imebeba kwa ajili yako, au unakuwa umepata maonyo ambayo ishara ilikuwa imebeba kwa ajili yako, au umepata maelekezo. Kwa hiyo inakusaidia kudumu, kutekeleza na kudumu kwenye kile ulichokuwa unakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Nawasaidia tu wale ambao hawakuwa na sisi jana. Kwa hiyo jana tuliangalia ishara kadhaa. Ishara ya kwanza tuliangalia kwa habari ya mikate isiyotiwa chachu kwenye Kutoka sura ya 12 mstari wa 13 kuendelea mpaka 15. Mikate isiyotiwa chachu. Anawaambia mtakula mikate isiyotiwa chachu kwa siku 7. Chachu ni ishara ya dhambi. Mkate ni ishara ya Yesu Kristo. Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima. Yeye hana dhambi. Kwa hiyo alipokuwa anawatoa Misri, mkate usiotiwa chachu ilikuwa ni ishara kwamba anawatenga na miungu na uovu wote wa Kimisri. Anawatenga. Wao wanakuwa sasa ni watu watakatifu kwa ajili ya Bwana. Ile ilikuwa ni ishara. Lakini wao waliiona ile mikate wakaamini, lakini walishindwa kutafsiri, walishindwa kupata tafsiri kwamba Bwana anawataka wajitenge na uovu wa Misri, wajitenge na dhambi. Kwa hiyo walipoendelea waliishi kwenye maisha ya dhambi, na Biblia inasema wengi wao walikufa jangwani kwa sababu waliona ishara ya mikate isiyotiwa chachu, lakini walishindwa kutafsiri ile ishara inawataka wafanyeje, inawataka waishi vipi. Na nikakwambia leo hii tuna meza ya Bwana, huwa tunashiriki. Ile ni ishara, ni ishara ya kwamba uzima wa Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kwamba tumetengwa na Mungu dhidi ya dhambi. Lakini utashangaa kwamba mtu anashiriki meza ya Bwana, lakini saa hiyo hiyo anakwenda kufanya dhambi. Ameiona ishara, lakini ameshindwa kutafsiri ishara. Ndio maana wale watu walikula mikate wakafurahia Yesu amefanya muujiza, lakini walishindwa kutafsiri kwamba Yesu alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndiyo uzima kwenye maisha yao. Wakiula mkate ambao ni yeye, maisha yao yatakuwa salama. Kwa hiyo wakabakia kumfuatafuata tu Yesu namna hii, kwa sababu wamekula mikate kwa jinsi ya mwili. Wakabaki hapo, walimuamini, lakini hawakudumu kwenye ile imani ya kumfuata Yesu. Kwa nini? Kwa sababu waliona ishara, lakini walishindwa kutafsiri ishara. Matokeo yake hawakuweza kudumu kwenye ile imani. Tuko pamoja? Tukasema ishara ya pili ni damu. Kutoka sura ya 12 mstari wa 13 anawaambia wachinje mwana kondoo. Anawaambia na hiyo damu itakuwa ni ishara. Anawaambia wapake kwenye miimo ya milango yao namna hii. Anawaambia hiyo damu itakuwa ni ishara. Maana yake nini? Maana yake damu kama ishara, kuna kitu imebeba, kuna maelekezo imebeba. Kwa hiyo nasema damu itakuwa ishara. Mimi nikipita kupiga miungu, kuhukumu miungu ya Wamisri, sitaangamiza nyinyi wote ambao damu imewekwa kwenye nyumba zenu. Nikakwambia kama wangedharau wakaiona damu ni damu tu, alafu wasifanye yale maelekezo, manake wangeuawa. Lakini anawaambia damu ni ishara. Ishara ya nini? Ni ishara ya kwamba imezuia hasira ya Mungu juu yao. Kwa hiyo akiona damu anaona rehema zake. Akiona damu anaona huruma zake. Akiona damu anaona hali ya kuzuia hasira yake. Kwa sasa, kama damu inazuia hasira ya Mungu, unafikiri damu inaweza ikashindwa kuzuia hasira ya mchawi, hasira ya shetani dhidi yako? Ina uwezo mkubwa wa kuzuia hasira ya maadui dhidi yetu. Kama damu imebeba huruma za Mwenyezi Mungu. Ni hasira ya mtu mbaya gani inayoweza kupita huruma za Mungu ikaja ikakuvuruga? Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema. Kama damu ya Yesu inanena mema, ni maneno ya nani yanayoweza kuja yakatamkwa juu yako yakaharibu maisha yako? Ni maneno ya nani? Sasa ile damu ya mwana kondoo ilikuwa ni kivuli cha damu ya Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu ni ishara. Lakini inasikitisha kwamba leo hii watu wanaimba tu damu ya Yesu, damu, lakini wanaiona hiyo ishara ila wanashindwa kutafsiri kwamba hiyo ishara imebeba nini, kwamba hiyo ishara inatuelekeza nini, kwamba hiyo ishara ina kitu gani. Ndio maana ukiitazama damu ya Yesu namna hii kama ishara, unaona huruma za Mungu zikiwa mahali pale zinakuvuta kwake. Ukiitazama damu ya Yesu kama ishara, unaona kwamba Mungu amezuia hasira yake namna hii. Utaanguka mbele za Bwana na kumwambia Bwana, libarikiwe jina lako. Ukiitazama damu ya Yesu namna hii, unaona ishara ya upatanisho wa sisi na Mungu wetu. Ndio maana hataki kushusha hasira yake. Ukiona damu ya Yesu namna hii kama ishara, ukatafsiri, unaona mema yanayotamkwa kwenye damu ya Yesu juu yetu. Glory be to God. Kwa sababu hiyo hutaweza kunyanyua mguu wako nyumbani kutoka kwenda Kariakoo au mahali pengine popote bila kusema Bwana, najifunika damu yako ya thamani. Hutaweza kulala usingizi kabla ya kumwambia Bwana, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye anga hili, kwa sababu umeiona damu ya Yesu kama ishara na umeitafsiri ukajua kwamba damu ya Yesu imebeba ulinzi, damu ya Yesu imebeba upatanisho, damu ya Yesu imebeba huruma, damu ya Yesu imebeba neema, damu ya Yesu imebeba utakaso. Oh, ukiweza kuitafsiri ishara ya damu ya Yesu, uhusiano wako na Yesu utakuwa ni wa kipekee sana. Lakini tukaangalia ya tatu, kifo kama ishara. Nikakwambia sio kila kifo ni kifo tu, na nikakupa mfano wa Hofni na Phineas kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2. Mungu aliwaambia, na hii ndiyo itakuwa ishara ya kwamba nimegaili kwa nyumba ya Eli. Nilipanga kwamba muwe na ukuhani, utumishi huu milele, lakini nimegaili kwa sababu ya uovu huu, na hii ndiyo ishara, watoto wako watakufa wote. Walikufa wawili kwa mpigo. Mungu alikuwa anaonyesha kitu gani? Alikuwa anaonyesha ishara ya kwamba amedharauliwa. Kuna dhambi ambayo ilimchukiza sana. Makuhani wake, wachungaji, watumishi ambao walikuwa wanafanya uzinifu madhabahuni. Kwa hiyo kwa ishara ile, kila mchungaji ambaye angekuja angeweza kuiona ile ishara ya vifo vya wale watoto wawili waliokuwa makuhani, akaitafsiri, angejua Mungu anataka nini, akakaa sawa. Akakaa sawa. Kwa hiyo Mungu yeye kwake haimsumbui, alifuta ili kuweka ishara, ili kuweka hiyo alama. Nikakutolea mfano nikakwambia kuna mzee fulani, jana nilisema kwa faida wale ambao hawakuwepo, kwenye kanisa mahali, ameingia kwenye ibada misa ya kwanza, akafanya utumishi kule vizuri, akapokea sadaka vizuri, akazikabidhi, akaondoka. Kumbe ametoka pale amekwenda guest kulala na mwanamke. Yule mzee alikufa kule guest na aliachwa namna hiyo. Tunaletewa ripoti tayari, tulishangaa sana, kumbe mtu amefariki kule. Nikakwambia kile kifo kilikuwa ni ishara, aidha kwa wazee wa kanisa au kwa wachungaji wenye tabia hizo au kwa watoto wake. Nikasema kama Mungu alikuwa na maagano na watoto wake kwamba labda kuwaleta kwenye utumishi, na akaona ile dhambi ya baba yao ingeweza kuwasumbua hata na wao, kwa hiyo alitumia kifo cha baba yao kama ishara. Kama wale watoto wangekuwa ndio wamekuwa na wasichana alafu wakawa wanataka kwenda guest, wakikumbuka kifo cha baba yao wasingeliweza kwenda, kwa sababu Mungu aliwatangulizia ishara.
Ndio maana nimekuambia sio kila kifo ni kifo, vingine Mungu analeta kama ishara. Unaweza ukashangaa kwenye familia moja, mwaka huu mwezi fulani anakufa mtu, mwaka kesho mwezi karibu huo huo anakufa mwingine, mwaka kesho kutwa, wanaongozana namna hii. Na asipotokea mtu wa kujua kwamba hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu kinaendelea, mnaweza mkajikuta wote mnapotea. Wote mnapotea. Lazima apatikane mtu anayemjua Mungu, akajua kuiona ishara na kuitafsiri na akazuia jambo hilo kwa jinsi ya mwili, lakini hata kwa jinsi ya rohoni. Unaweza ukashangaa watu wanakufa tu rohoni, wanakufa, na unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida, lakini hiyo inaweza kuwa kama ni ishara kwa wengine wote waliobaki kwamba chukueni tahadhari, kaeni vizuri, lifanyieni kazi jambo hili, vinginevyo mnaweza mkashangaa wote mmemalizika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukazungumza Sabato kama ishara, ile Kutoka sura ya 31 mstari wa 13. Anasema ya kwamba watamwekea hizo Sabato kuwa ukumbusho, kwa sababu yeye ndiye Bwana awatakasaye. Yeye ndiye Bwana atutakasaye. Sabato ilikuwa ni ishara. Lakini watu wameiona hiyo ishara ya Sabato ila wameshindwa kutafsiri. Matokeo yake wakabaki wanaabudu siku, lakini wasielewe kile ambacho Mungu anachomaanisha. Kwa sababu wanasema ili watoto wenu wajue, mtawaeleza watoto wenu na wajukuu wenu ili wajue kwamba mimi ndiye Bwana niwatakasaye. Mimi ndiyo Bwana ninayewatenga na maovu. Utakaso huwezi kutakaswa na kanisa lako, huwezi kutakaswa na mchungaji wako. Anasema mimi Bwana Mungu ndiye niwatakasaye. Mimi ni Bwana Mungu niwatakasaye. Kwa hiyo Sabato ilikuwa ni ishara, ni ishara. Wakiona Sabato namna hii watafsiri kwamba Mungu ndiyo anayewatakasa. Kwa sababu hiyo wakimbilie kwa Mungu kwa ajili ya utakaso. Sio wamkimbie Mungu, wakimbilie kwa Mungu kwa ajili ya kutakaswa, kwa ajili ya kutengwa. Tunapokwenda kwa Mungu, Mungu anatutenga na ulimwengu, anatutakasa. Glory be to God. Ndio maana anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Somo hili linakuja, nilikwambia jana. Mtambue Yesu kama Bwana wa Sabato. Yeye ni Bwana wa Sabato, ndiye Mungu anayetutakasa. Ukijua hivyo, lia na Mungu, lia na Mungu. Ndio anayeweza kukutenga na uovu, ndio anayeweza kukutenga na wabaya, ndio anaweza kukutakasa. Shikamana na yeye. Mchungaji wako hawezi hata kidogo, kanisa lako haliwezi hata kidogo, lakini anasema Sabato ni ishara kwamba yeye ni Bwana atutakasaye. Lakini tukaangalia jambo la mwisho, Sodoma na Gomora. Tukasoma Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema alihukumu hiyo miji akaichoma ikawa majivu, akaiweka hiyo miji kama ishara kwa watu wasiomcha Mungu kwenye nyakati zetu. Ili tukisoma habari za Sodoma na Gomora tuweze kutafsiri na kujua kwamba Mungu anachukizwa na hizo dhambi. Kwa hiyo anaweza kututeketeza kwa moto kama alivyofanya kwenye Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ameiweka hiyo miji kama ishara. Lakini nikakwambia nini? Watu leo hii wanasoma habari za Sodoma na Gomora, lakini hawaioni hiyo miji kama ni ishara na wala hawawezi kutafsiri. Ndio maana wanabariki wachungaji mashoga, wanabariki maaskofu mashoga. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni Sodoma na Gomora kama ishara ya watu ambao hawamchi Mungu kwenye kizazi chetu. Ndio maana hata kwenye kile kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 7 anasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili, imewekwa kuwa dalili. I like it. Dalili manake ni ishara. Imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kwa hiyo ukisoma mahali popote ukasikia Sodoma na Gomora, anasema hiyo miji Mungu ameiweka kama ishara kwa ajili ya watu wasiomcha Mungu kwenye kizazi chetu. Watu ambao wanatengeneza mpaka mitaala ya ushoga na kufundisha huko mashuleni na nini, wanatengeneza filamu za ushoga. Anasema miji hii imewekwa kwa ajili ya watu kama hao wasiomcha Mungu, kwa dhambi kama hizo ni ishara. Lakini kwa sababu hawajui kutafsiri ishara, wakajua kwamba ile miji imewekwa kama ishara ya kuonyesha hasira ya Mungu kwa watu watendao mambo ya jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa tu najaribu kuwaleta wale ambao hawajawa na sisi siku ya jana ili waweze kwenda na sisi. Sasa nikirudi kwenye maandiko yetu haya, Mathayo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unamuona Yesu mkazo wake anauweka kwenye hali ya hawa Mafarisayo na Masadukayo kuto kuzitambua ishara za zamani hizi. Maana yake Yesu alikuwa anawataka waweke mkazo, waweke msisitizo wa kuzitambua na kuzitafsiri, wa kuziona na kuzitafsiri ishara za zamani hizi, ishara za nyakati tulizo nazo, za nyakati tulizo nazo. Ndio maana nawaambia, mbona mnaweza kutafsiri uso wa mbingu mkajua, lakini kwa nini mnashindwa kuzitambua ishara za nyakati hizi? Kwa hiyo tatizo lilikuwa sio kutokuona ishara, tatizo lilikuwa ni kushindwa kutafsiri ishara. Kwa hiyo ni kama Yesu alikuwa anasema, hata nikiwaonyesha ishara hamwezi kutafsiri. Hata mkiziona hizo ishara hamwezi kutafsiri, na kama hamwezi kutafsiri, hamwezi kupata kile ambacho kimebebwa na ishara, ikiwa ni maonyo, ikiwa ni maelekezo, ikiwa ni taarifa, hamtaweza kupata kwa sababu hamwezi kutafsiri ishara za nyakati tulizo nazo. Alafu anawaambia hamtapewa kizazi kiovu na cha zinaa, hamtaweza kupewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Akawaacha akaenda zake. Maana yake nini? Maana yake tunapaswa, au wao na sisi tunapaswa kupata tafsiri iliyoko katika ishara ya nabii Yona ili tuweze kujua cha kufanya. Kama hujui kutafsiri ishara, uko pale barabarani, Moroko pale, taa nyekundu imewaka, unaona hiyo ishara lakini huwezi kutafsiri, manake hujui cha kufanya. Ulitakiwa usimame, wewe unaenda tu, watakukanyaga na watakuua. Kwa hiyo Yesu anaposema hatutapewa ishara nyingine, wao na sisi, isipokuwa ishara ya nabii Yona, maana yake anatutaka tuweze kuiona hiyo ishara nabii Yona, tuweze kuitafsiri, alafu tujue kuchukua hatua stahiki. Kama ni maonyo tuweze kuonyeka, kama ni maelekezo tuweze kuyafuata. Kwa maneno mengine Yesu anasema, anaposema hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona, kwa maneno mengine anasema hii ndiyo ishara kubwa kuliko zingine zote. Hii ndiyo ishara ya muhimu kuliko nyingine zote. Mnatakiwa muweke uzito kwenye hii ishara kuliko nyingine zote. Sasa ishara ya Yona ni ipi? Anasema kwenye Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 40.
Kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Mathayo 12:40. Unaweza ukaanzia 38 pale mpaka 40 au 42. Hiyo ndio ishara ya nabii Yona. Anawaambia hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Maana yake hiyo ndio mnatakiwa muione na mpate tafsiri ili mjue cha kufanya. Msipojua cha kufanya, imekula kwenu. Sasa swali la kujiuliza, hiyo ishara ya nabii Yona ni ipi? Yesu anaeleza Mathayo 12:40. Anasema kama vile Yona alivyokuwa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu usiku na mchana, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu kwenye mchana na usiku kwenye moyo wa nchi. Maana yake anazungumzia kufa na kuzikwa na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia ufufuo wake. Labda nikuonyeshe tena kwenye Luka sura ya 11 mstari wa 29 mpaka wa 30, anasema namna hii. Na makutano walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara, kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Ndio maana nilikwambia Yona ni ishara na Yesu Kristo ni ishara. Kukaa kwa Yona kwenye tumbo la nyangumi siku tatu ni ishara, na kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwake ni ishara. Kwa hiyo hata walipokuwa wanamuona Yesu alafu wanamwambia tunataka ishara kutoka kwako, Yesu alikuwa anawashangaa, mnataka ishara gani tena wakati mimi mwenyewe mnaoniona hapa ni ishara? Kwa sababu Isaya aliwaambia, alisema kwenye Isaya 7:14, hii ndiyo ishara mtakayopewa kutoka kwa Bwana, kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, naye ataitwa Emmanuel. Na hao mabwana walikuwa wanajua maandiko, walikuwa wanajua maneno ya manabii, lakini hawakuzingatia, hawakuamini maneno ya manabii. Wanamtazama Yesu, wanamwambia tunaomba utupatie ishara. Yesu anawashangaa, kwani hamkusoma Isaya alivyoandika? Mimi mnayeniona hapa, mimi mwenyewe yani Yesu mnayemwona ni ishara, mnataka ishara gani tena? Ndio maana anasema Yona alikuwa ishara kwa Waninawi. Waninawi walipomuona Yona tu namna hii, alikuwa ni ishara. Tutaangalia huko mbele. Na kizazi hiki kikimuona tu Yesu namna hii, wanatakiwa wajue kwamba hii ni ishara. Wakisikia tu jina la Yesu likitajwa, wanatakiwa waone kwamba hiyo ni ishara, waitafsiri. Wakishindwa kutafsiri hapo, wakabaki na dini zao, wakabaki na mambo yao, imekula kwao, kwa sababu hawatajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mawili tunaona. La kwanza, Yona mwenyewe kama ishara na Kristo mwenyewe as a person kama ishara. Lakini jambo la pili tunaona kukaa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku tatu usiku na mchana kama ishara, na Yesu kuzikwa kwenye moyo wa nchi kwa siku tatu usiku na mchana kama ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ishara hazikuwasaidia kugeuza tabia za maisha yao. Yesu alivyokuwa na watazama na wangapi, wameshaona ishara mbalimbali.
Anasema ishara zingine nyingi zimefanyika, lakini hazikuwasaidia kubadilisha maisha yao na tabia zao, kuwafanya wadumu katika imani kwa Mungu aliye hai. Hazikuwasaidia. Walikula mikate, haikuwasaidia. Watu walifunguliwa vipofu, haikuwasaidia, haikuwafungua. Viwete walifunguliwa, mabubu, haikuwasaidia. Na ndivyo unaweza ukaona kama hivi leo mtu anakuja anasema niliombewa, nilikunywa maji, nikapata mimba, ishara, nikazaa mtoto. Lakini ukiangalia hana mahusiano na Yesu Kristo, lakini anazungumza kwa habari ya ishara, lakini hana mahusiano na Yesu Kristo. Wako wengi ambao Mungu aliwaponya kama ishara, lakini walivyopona wakaendelea na maisha yao ya dhambi. Ishara ya uponyaji haikuwasaidia kudumu katika imani kwa Yesu Kristo, kwa sababu waliona ishara lakini hawakuitafsiri kwamba mpaka Mungu ameniponya, hii ishara ya uponyaji imebeba kitu gani? Hawakuweza kutafsiri. Matokeo yake walipona, walivyopona maisha yao yakaendelea kama kawaida, hawakuwa na mahusiano mazuri na Yesu. Wengine Mungu aliwapa ishara ya kuwatoa kwenye ajali, kwenye kifo namna hii, wakapona kwenye ajali. Ilikuwa ni ishara, ishara. Lakini waliiona hiyo ishara wakashindwa kutafsiri na kupata maana na maelekezo kwamba kwa nini Mungu ameamua kuwaacha. Bado wakaendelea na maisha yao ya dhambi, hawana mahusiano na Yesu mpaka leo. Sasa hizo ishara zote hazijawasaidia wengi wetu au hazijatusaidia kumwamini Yesu na kubadilika. Yesu anasema hamtapewa ishara nyingine. Kama amekutoa kwenye ajali na bado hujaona hiyo ni ishara, na ukatafsiri na ukakaa vizuri na Yesu. Kama amekuponya na bado hujaona, unaendelea na maisha yako vile vile, hujaona, anasema hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Maana yake nini? Maana yake mnaweza mkaiga ishara zote, ishara zote, lakini hamwezi kuiga ishara ya kufa na kufufuka kwangu. Haiwezekani, haiwezekani. Mtaiga uponyaji sawa, mtaiga sijui kuwabebesha watu mimba sawa, mtaiga sijui kufanya nini sawa, lakini hamtaweza kuiga ishara ya kufa na kufufuka kwake. Haiwezekani. Ndio maana anasema hamtapewa ishara isipokuwa hii, maana hii hakuna mtu anayeweza kuiga hii. Hii ndiyo yenyewe. Ndio maana anasema hivi, yani anasema itafakarini hii, hii ndiyo ishara inayoweza kuwatoa mahali mlipokwama. Hii ndiyo ishara inayoweza kuwatoa mahali mliponasa, lakini sio ishara nyingine yoyote. Ndio maana napenda ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 18, anasema namna hii, anasema ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, na mimi ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Glory be to God. Jana nilikwambia ishara ikitoka kwa Mungu maana yake imebeba kitu cha kukupatanisha na Mungu au cha kuimarisha uhusiano wako na Mungu au na Yesu Kristo. Lakini ishara ikitoka kwa shetani, maana yake shetani anataka kukupeleka mbali na Mungu. Na tukasoma Mathayo 24:24, anasema jihadharini, kwa sababu watakuja makristo wa uongo, nao watafanya ishara kubwa, yamkini watawadanganya hata wateule. Watafanya nini? Ishara sio ndogo, kubwa. Lengo ni nini? Kuwapeleka watu mbali na Mungu. Na nikakwambia kwamba ishara Inakufanya umuamini aliyetenda ishara. Ndio maana Yesu alipofanya ishara wakamwamini. Musa alipomwambia kwamba nikienda hawa watu wataaminije kama umenituma wewe? Mungu akampa ishara, weka mkono wako huko, akaweka. Alipotoa una ukoma, umekuwa kama theluji. Akaweka huku, alipotoa hamna. Akaambia kwa hizo ishara, wasiposikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Ishara ina sauti na watakusadiki. Kwa hiyo shetani anajua kazi mojawapo ya ishara ni kumfanya mtu amwamini yule aliyefanya hiyo ishara. Ndio maana watu walimwamini Musa. Kwa hiyo na yeye anawapa watu wake uwezo wa kufanya ishara ili watu watakaoona waweze kuwaamini hao manabii, lakini ni wa uongo. Ndio maana tukasoma kwenye Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili, waliokuwepo jana, anasema kwamba atakapozuka nabii katikati yenu akakufanyia ishara ikatukia, akaota ndoto na yenyewe ikatukia, lakini akikwambia tuifuate miungu ambayo wewe huijui, usikubali. Lakini kwa nini amefanya ishara? Amefanya ishara ili umuamini, na ukishamwamini maana yake hutapingana na neno lake lolote. Neno lolote atakalokuambia lazima utalifuata. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini yeye kwa ishara zake. Kwa hiyo atakachokuambia lazima utakifuata. Ndio maana Mungu hazungumzii ishara, anasema atakachokuambia kikiwa kinakupeleka nje na Mungu unayemfahamu, atakachokufundisha kikiwa kunakupeleka nje na mahusiano yako na Yesu Kristo, huyo ujue ni nabii feki na ishara zake ni feki. Sikiliza atakachokuambia, anakupeleka wapi? Mbali na Kristo au anakuleta karibu na Kristo? Kwa hiyo swala sio ishara tu, watoto wangu. Ishara zinafanywa na watu wa Mungu na Mungu mwenyewe, na zinafanywa na watumishi wa shetani. Ili ukimwamini Yesu kwa sababu ya ishara, utasikiliza na neno lake na utamfuata. Ukimwamini mtumishi wa shetani kwenye ishara zake, akikwambia hama kwenye hiyo nyumba utahama. Akikwambia acha huyu mume utaacha. Akikwambia huyu sio mke wako utasema sawa. Kwa nini? Kwa sababu umeshamwamini, umejenga trust kutokana na ishara zile. Na ndio maana shetani anawapa uwezo mkubwa wa kufanya ishara ili watu wengi waweze kuwaamini, na ndipo pale wanatumia maneno yao kuwapeleka mbali na ufalme wa Mungu. Asikiaye na afahamu. Kwa hiyo Yesu anaposema hamtapewa ishara nyingi, hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Maana yake anawaambia wataiga ishara zote, lakini hii ya kufa na kufufuka kwangu hakuna anayeweza kuiga. Kwa hiyo kaeni kwenye ishara hii. Wanaweza wakafanya uponyaji, wanaweza sijui wakafanya hiki na kile, lakini hayupo hayupo nabii yoyote, mtume yoyote anayeweza kufa na kufufuka kwa ajili yako, hayupo. Na hiyo ndiyo ishara ambayo Yesu anataka tuitafakari. Kama hakuna ishara ya kugeuza maisha yenu, ni ishara ya nabii Yona peke yake ndiyo inaweza kugeuza maisha yenu. Hakuna ishara nyingine yoyote inayoweza kubadilisha tabia yako wewe, maisha yako wewe, isipokuwa ni ishara ya nabii Yona peke yake, isipokuwa ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo inaweza kugeuza maisha yako. Hiyo ndiyo inayoweza kukutenga na dhambi. Hiyo ndiyo inayoweza kukugeuza na kukuvunja vunja. Lakini ishara nyingine zote usipapalike nazo, usipapalike nazo. Maana yake ni kama kuna ishara ya kutuonyesha, ya kutupa tumaini lenye uzima wa milele, sio ishara nyingine inayofanywa na nabii mwingine yoyote isipokuwa ni ishara ya Yona.
Ndio maana anasema hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ya nabii Yona. Maana yake ndiyo ishara inayoweza kuwapa tumaini la uzima wa milele, ndiyo ishara inayoweza kuwatoa kwenye hali ya kukata tamaa. Hakuna ishara ya nabii mwingine yoyote isipokuwa ishara ya nabii Yona. Hamtapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ya nabii Yona, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake nini Yesu anaposema maneno haya? Maana yake anasema anaposema hamtapewa ishara isipokuwa ya nabii Yona, maana yake ana disqualify ishara nyingine zote. Ishara nyingine zote. Maana yake anachosema, kama angekuwepo sasa angesema mafuta ni ishara sawa, lakini haizidi ishara ya nabii Yona. Keki ni ishara sawa, lakini haizidi ishara ya nabii Yona. Maji ni ishara sawa, lakini haizidi ishara ya nabii Yona. Oh, sema ishara yoyote utakayoweza kusema, lakini anasema haizidi, haina nguvu zaidi ya ishara ya nabii Yona. Maana yake anazungumzia kufa na kufufuka kwake. Huwezi ukalinganisha maji, ishara ya maji na nguvu iliyo katika kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Huwezi ukalinganisha mafuta na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huwezi ukalinganisha chochote chochote. Anasema hamtapewa ishara, wakiwapa manabii wenu sawa, lakini hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Ana disqualify ishara zingine zote, anazinullify, anaacha ishara moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndiyo maana kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 12 mpaka wa 14 watu wanapinga sana ishara ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Inapingwa ulimwengu mzima kwa sababu ndiyo inajulikana ni ishara yenye nguvu, ndiyo ishara yenye mamlaka, ndiyo ishara yenye uweza, ndiyo ishara yenye kupindua ulimwengu, ndiyo ishara yenye kubadilisha maisha ya watu. Hakuna ishara nyingine, ni ishara ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana kwenye Mathayo 28:12 mpaka 14, walipoona Yesu amefufuka wakakaa kikao namna hii, wakawaambia wale walinzi, Biblia inasema wakawapa pesa nyingi, wakasema msikubali kusema kwamba Yesu amefufuka, semeni kwamba wanafunzi wake wameiba ule mwili, wameiba ule mwili. Maana yake wao waliweka walinzi wakifikiri kwamba wanalinda, kumbe walipoweka walinzi, walinzi ndio wamekuwa mashahidi wa kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo ikabidi wawahonge hela kwamba waseme kwamba Yesu hakufufuka, ila mwili wake umeibiwa na wanafunzi wake. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa. Hii ni ishara ambayo hayuko nabii anayeweza kuifanya. Ishara hii hakuna nabii anayeweza kuiga. Ishara hii hakuna mtu anayeweza kufanya forgery. Oh, ni Yesu Kristo peke yake. Ndio maana anasema hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Hiyo ndio ishara pekee inayoweza kuponya ndoa yako. Hiyo ndio ishara pekee inayoweza kugeuza taifa. Hiyo ndio ishara pekee inayoweza kuleta mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndiyo maana mitume waliweka mkazo kwenye mahubiri yao kwa habari ya ishara hii. Waliweka mkazo hapo. Mitume hawakuhubiri kitu kingine zaidi ya kufa, kufufuka, kuna kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hamna kitu kingine. Ngoja nikusomee vifungu vichache. Anza na mimi twende kwenye ile tuone mitume hapa. Twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2. Alafu tuangalie mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Anasema, enyi waume wa Israeli. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 22 mpaka wa 24, alafu tutakwenda ule wa 31 mpaka wa 37. Sawa sawa? 31 mpaka 37, sura hiyo hiyo ya pili. Anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara, ambaye Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, Kama ninyi wenyewe mnavyojua, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu, I like it, alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Mstari wa 31 anasema yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Yesu Kristo. Anasema habari za Daudi ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu. Daudi anasema habari za Yesu Kristo, roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. I like it. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, I like it, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu, tutendeje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndugu zangu, iko nguvu katika ufufuo inayochoma mioyo. Biblia inasema mitume hawakuhubiri ishara nyingine, walihubiri ishara ya Yona, walihubiri kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakasema Yesu huyo mliyemsulubisha, Mungu alimdhihirisha kwa ishara nyingi, amemfufua, hakuacha roho yake ikae kuzimu, alimtoa kwa wafu. Unajua, waliposikia namna hii, Biblia inasema mioyo yao ikachomwa, wakawauliza kina Petro na mitume wengine, tufanye nini ndugu zetu? Kina Petro hawakuwa na ajizi, wakasema muaminini Bwana Yesu, mtubu dhambi zenu nanyi mtapata rehema. Haleluya kwa mwana kondoo. Ishara ambayo haikuleti kwa Yesu, hiyo sio ishara. Ishara ambayo haibadilishi maisha yako, piga mkasi. Yesu anasema hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona, isipokuwa ishara ya kufa na kufufuka kwake. Maana ndiyo ishara inayoweza kuchoma moyo wako, inayoweza kuchoma dhambi zako na kukufanya wewe umgeukie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30 mpaka ule wa 39 pale. Sura ya 5 mstari wa 30 kuendelea pale chini anasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu. Sisi ni mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamaliel, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watumishi wa Mungu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wakapata 400 wakashikamana naye, naye Wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa wanaohubiri ufufuo, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja. Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu aliye hai. Glory be to God. Unajua kina Petro na mitume walikuwa wanahubiri habari za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema watu wakachomwa mioyo yao, lakini walivyochomwa mioyo yao, badala ya kutubu, wao wakaenda kupanga mbinu za kuwaua. Ndio maana hata sehemu nyingine wanawaambia kwamba msiseme tena kwa jina hili, hili jina linatutesa, msisemeseme jina la Yesu Kristo. Wakina Petro wakasema hukumuni ninyi wenyewe, ni vizuri kuwatii ninyi na kuacha kumtii Mungu aliye hai. Wakasema haiwezekani, tutalitaja jina la Yesu usiku, tutalitaja jina la Yesu asubuhi, tutalitaja jina la Yesu mchana, maana ndiyo jina ambalo halikuweza kubaki kuzimu. Mungu aliye hai amelidhihirisha kwa ishara nyingi. Haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wangu, tusilionee haya jina la Yesu Kristo. Onea haya jina lingine lolote, onea haya jina la mchungaji wako, onea haya jina la kanisa lako, lakini inapofika jina la Yesu Kristo, oh, waambie watu mchana peupe, mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo ambaye alizikwa, ambaye akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Oh, hizo nguvu za ufufuo ndizo ninazoziamini. Haleluya kwa mwana kondoo. Maana hakuna ishara nyingine tuliyopewa isipokuwa ishara ya nabii Yona, ya nabii Yona. Sasa akatokea Gamaliel anawaambia, nyinyi achaneni na hii nguvu ya ufufuo. Alitokea mtu anaitwa Yuda, Theuda, akajifanya na ishara zake, watu 400 walimfuata, lakini alikufa akapotea na kundi lake likatawanyika. Akatokea Yuda na ishara zake, watu wakamfuata, akapotea namna hiyo. Akasema hawa watu waacheni, kama hii nguvu wanayoitumia haijatoka kwa Mungu itapotea, lakini kama hii nguvu ni ya Mungu aliye hai, hamwezi kushindana nao. Msije mkawa mnapingana na shauri la Mungu aliye hai. Oh, watoto wangu, wako watu wengi siku za leo wanafanya ishara nyingi na watu wengi wanaofuata kwao. Mimi nakwambia usigombane nao. Sisi tunaangalia ishara ambayo Yesu ametuletea na sio ishara nyingine isipokuwa ishara ya Yona, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hayupo anayeweza kupinga nguvu ya ufufuo. Hayupo anayeweza kudharau nguvu ya ufufuo akabaki salama. Hayupo anayeweza kubishana na nguvu ya ufufuo. Hayupo. Ndiyo maana manabii na walimu wa uongo wote watafanya ishara zingine zote, watanena ishara nyingine zote, hawawezi kunena ishara hii, hawawezi. Wanaipiga juu, wanaiparuza paruza tu, kwa sababu wanajua hii ndiyo ishara kiboko ambayo ukiitaja hii unamtaja Yesu Kristo mwenyewe. Ukiitaja hii lazima watu waziache nguvu za shetani waende kwenye nguvu za Mungu. Ukiitaja hii lazima watu watoroke kuzimu wamfuate Mungu aliye hai. Ndiyo maana hawahitaji ishara hii, na Yesu anasema hamtapewa nyingine isipokuwa ishara ya Yona. Kama Yona alivyokaa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu usiku na mchana, ndivyo mwana wa Adamu alivyokaa kwenye moyo wa nchi ili kukomboa maisha ya wazinzi wote, ili kukomboa maisha ya wachawi wote, ili kukomboa maisha ya wavuta bangi wote, ili kupindua ulimwengu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, Jesus. Ndiyo maana ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33, napenda huu mstari sana. Mstari wa 33 anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Napenda walitumia nguvu nyingi kunena ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu kule nyuma tumesoma wanasemaje? Anasema sisi pamoja na Roho Mtakatifu ni mashahidi, ni mashahidi wa hii ishara, hii ishara ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana unaponena ishara ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima Roho Mtakatifu akaribie hapo kuachilia mambo yake, kwa sababu yeye ni shahidi, yeye ni shahidi kwamba Yesu hakukaa kuzimu. Ndio maana mitume wanasema sio sisi peke yetu, sisi pamoja na Roho Mtakatifu ni mashahidi juu ya kazi ambayo Mungu aliifanya kumtoa Yesu kutoka kwa wafu. Jesus. Sasa ishara hii ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ishara hii ya Yona hii imebeba vitu gani? Tunaingia kwenye tafsiri. Tunaingia kwenye tafsiri ili uweze kudumu katika kile unachokiamini, ili uweze kutenda yale unayotakiwa kutenda ambayo tunaelezwa na hii ishara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza tunaloliona hapa ni nguvu ya Mungu inayowaita watu kutubu. Hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Kama Yona alivyokuwa kwenye tumbo la nyangumi usiku na mchana kwa siku tatu, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa kwenye moyo wa nchi. Kwa hiyo Yesu anapotaka tutafakari ishara hii, anataka tupate ile nguvu ambayo itatuvuta kwake kwa toba. Nimekwambia ishara nyingine zote zinaweza zisikupeleke kwa Mungu kwa toba. Ukaona umepona, ukaona sawa tu, ukaendelea na maisha yako. Ukaona umepata mimba, umepata mtoto, ukaona sawa tu. Lakini hii ni ishara iliyobeba nguvu ambayo haiwezi kukuacha kwenye dhambi. Ni lazima, ni lazima, ni lazima. Ukipata tafsiri ya ishara hii, lazima ikulete kwenye toba. Ndio maana ukimtazama Yona aliposimama katika mji wa Ninawi, mji muovu wa Ninawi, ilikuwa ni ishara ya nguvu ya Mungu kuwaita na kuwabadilisha maisha ya Waninawi wote, maisha ya Waninawi wote. Na ndio maana Waninawi walipomuona Yesu, walipomuona Yona na kumsikiliza namna hii kama ishara, walipata tafsiri kuwa wao ni waovu. Walipata tafsiri kwamba wao ni wenye dhambi. Walipomuona Yona tu amesimama namna hii, wakajua wao ni waovu. Na ndio maana Yona akawa anasema Ninawi itaangamia kwa siku 40, Ninawi isipotubu itaangamia. Kwa hiyo walipokuwa wanamuona Yona na kumsikia namna hii, waliiona ishara ikiwaonyesha uovu wao. Waliona ishara na wakatafsiri nini wanatakiwa kufanya. Ishara inawaelekeza kufanya nini? Ishara ilikuwa inawaelekeza kwenye toba. Ishara ilikuwa inawaelekeza kupatana na Mungu wao, na wasingefanya hivyo walikuwa wanaangamia. Kwa hiyo watu wa Ninawi waliweza kuitafsiri ishara. Ndio maana Yesu anawaambia wale watu kwenye ile tulisoma juzi Mathayo sura ya 12 mstari wa 38 mpaka wa 42, anasema watu wa Ninawi watawahukumu ninyi watu wa kizazi hiki, kwa sababu wao walimuona Yona namna hii, wakasikia mahubiri yake, wakaitazama ishara, wakatafsiri, wakatubu dhambi zao. Lakini anasema hapa mbele yenu yuko mtu mkubwa kuliko Yona, lakini bado mnafanya mioyo yenu kuwa migumu. Yuko mtu mkubwa kuliko Yona, lakini bado hamtaki kutubu dhambi zenu. Kama watu walitubu kwa mahubiri ya Yona, na Yesu ni mkubwa kuliko Yona na amesimama mbele yenu na bado mnakataa kutubu, anasema watu wa Ninawi watawahukumu, watu wa Ninawi watawahukumu. Leo hii ni mahubiri mangapi yamekuja kwako Yesu akiletwa namna hii mbele yako? Ni mara ngapi Mungu ameinua watumishi wake Unafanya moyo wako kuwa mgumu, hutaki kutubu, hutaki kujipatanisha na Mungu wako. Umeng'ang'ania kwenye uchawi wako, umeng'ang'ania kwenye uzinzi na uasherati, umeng'ang'ania kwenye uovu huo. Biblia inasema kwamba tunapomsikia Yesu akitajwa
Namna hii, tunatakiwa tumuone yeye kama ishara. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumuone yeye kama ishara. Na ndio maana Biblia inasema wazi kabisa kwenye Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 23. Anasema kwamba atamzaa mwana, atamzaa mwana nawe utamwita, anamwambia Yusufu kuhusu Mariamu, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu akitajwa tu namna hii, yani ni ishara kwamba wewe ni mwenye dhambi. Yani ujione tu popote utakapolisikia jina la Yesu likitajwa, maana yake ikujulishe kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo hiyo ni moja. Mbili, upate tafsiri kwamba unatakiwa kumtwisha Yesu dhambi zako ili wewe uwe free. Ili wewe uwe free. Ndio maana anasema watu wa Ninawi kama walimuona Yona namna hii, wakajua wao ni wenye dhambi, wakaitafsiri ishara, wakajua cha kufanya. Na sisi hali kadhalika, watu wa kizazi hiki, tunapomuona Yesu namna hii, tunapomuona Yesu namna hii, lazima tujue ishara hiyo itueleze kwamba sisi ni wenye dhambi na tunahitaji kutengeneza maisha yetu na Yesu, kutengeneza maisha yetu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninapomalizia anasema kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 anasema kwa maana sionei haya Injili. Injili ni Yesu Kristo, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myunani kwanza na Myahudi pia. Ni uweza wa Mungu. Yesu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ndiyo maana sasa ukiangalia kwenye napokwenda karibu na mwisho, ukiangalia kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza,
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema namna hii, na mistari kama miwili mitatu hivi, alafu tunakwenda kumaliza. Mstari wa 21 anasema ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Yesu anakazania hii ishara, anasema hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Anachotaka ni kwamba hii ndiyo ishara pekee ambayo inatufanya tumaini letu na imani yetu kuwa kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kwa hiyo tunapoiona ishara hii na kuitafsiri, tumaini letu na imani yetu hatuwezi kuweka kwa watumishi. Tumaini letu na imani yetu hatuwezi kuweka kwa manabii au kwa wachungaji. Tumaini letu na imani yetu tutaweka kwa Mungu aliye hai, anayewafufua wafu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana anasema hamtapewa ishara isipokuwa ya nabii Yona, kwa sababu ishara hii ndiyo inapeleka tumaini lenu na imani zenu kwa Mungu aliye hai. Ndio maana manabii wa uongo hawawezi wakaisema ishara hii. Wakiisema ishara hii watakupeleka kwa Mungu, na wao hawataki. Wanacheza na ishara zingine, maana hizo ishara zingine haziwezi kukuvuta kwa Mungu aliye hai isipokuwa hii hapa. Lakini kama wao hawatasema, oh, sisi tutaisema hii ishara. Kama mitume walivyohubiri, senta ya mahubiri yao haikuwa mambo mengine yoyote, haikuwa utajiri, haikuwa mafanikio. Kiini cha mahubiri ya mitume kilikuwa ni kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo, haleluya kwa mwana kondoo. Jesus.
Ndio maana sasa ukiangalia kwenye Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na mstari ule wa 9, anasema Warumi sura ya 10 mstari ule wa 9, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Mungu alimfufua katika wafu. Ukiamini hilo, anasema utaokoka. Haujaamini hilo, huwezi kuokoka. Ukiamini kwamba nabii wako ndio aliyekuponya, ukiamini kwamba nabii wako ndio aliyekuombea ukapata mimba, huwezi kuokoka. Anasema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Maana yake utapatanishwa na Mungu, maana yake utasamehewa dhambi zako, maana yake utaingia kwenye ufalme wake, maana yake utapata raha nafsini mwako. Ndiyo maana yake. Maana yake utaepuka ghadhabu ya Mungu aliye hai. Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10, na mstari wa 10. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10 anasema, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu, sio Undole, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Tunapotangaza kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunatangaza ile kusamehewa na ghadhabu ya Mungu itakayokuja. Tunatangaza kuepushwa na ghadhabu ya Mungu itakayokuja. Watu waongo wote hawawezi kuisema ishara hii kwa sababu ni wajumbe wa shetani wanaotaka watu wapate ghadhabu hii, wanaotaka watu wapate adhabu hii. Lakini sisi tutaisema ishara hii, maana ishara hii imebeba rehema za Mungu aliye hai za kutuepusha na hasira ya Mungu, na kutuepusha na hasira ya Mungu, kwa sababu kwake ndio tunapewa haki kwa ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Andiko langu la mwisho, Warumi sura ya 4 mstari wa 24. Warumi sura ya 4 mstari wa 24. Warumi sura ya 4 mstari wa 24 anasema pale, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Mstari wa 25, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Yesu alifufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki, tupate kuhesabiwa haki. Sisi tunayemwamini yeye aliyemfufua Yesu katika wafu. Maana yake ufufuo wa Yesu Kristo umebeba haki ya Mungu. Tunapouhubiri watu wakauamini, wakaamini ishara, maana yake wanapokea haki ya Mungu. Unapoutazama kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama ishara, tafsiri unayoipata kwamba kule ndani kuna kuhesabiwa haki endapo tutamwamini Mungu aliyemfufua Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuta kule ndani kuna haki, kuhesabiwa haki, kule ndani kuna kuponywa dhidi ya hasira ya Mungu, kule ndani kuna mambo mengi. Ndio maana mitume wakatumia nguvu nyingi kusema ishara hii na sio ishara nyingine. Humuoni Petro akisisitiza ishara ya uponyaji, japo sio mbaya. Humuoni akisisitiza ishara nyingine. Walinena kwa nguvu nyingi, maana kwenye hii ishara ndiyo ishara nyingine zote zinazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo tutakuwa tumefika mwisho. Beni, unapokuja kutuongoza maombi kwa dakika chache, naomba serious.